Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV.
Baada ya kutoka hapa aingie mtandaoni YouTube, aandike Junja TV, asubscribe. Kheri kubwa itapatikana katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema waf'alul khaira. Leo watu wanaingia mitandaoni wanaangalia picha ambazo hazina maana. Kule kuangalia tu unampa faida yule. Sasa ofa ndo hiyo imekuja ndugu yenu mimi. Ukiingia kule vipindi vyangu vyote utavipata kule katika hiyo Junja TV. Wasia wangu mimi ni mfupi, kama nilivyomsikia akhi hapa anasema nyinyi ni wafanyakazi. Leo tutoke na faida hii moja. Kwa kuwa tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, tutoke na faida inayosema Qur'ani ndo dira ya Muislamu. Nataka niwafundishe jinsi ya kufasiri ndoto kupitia Qur'an. Tuseme takbir. Sio uchawi, sio uchawi ndugu zangu katika imani. Hii Qur'an utaweza kufasiri ndoto kupitia Qur'an. Hauingizi sijui wino, hauingizi shirki, wala hautaingiza kitu chochote. Qur'ani hii hii, isipokuwa utatumia mahesabu. Qur'ani ndugu zangu katika imani ni katika vitu vikubwa sana, na ndio maana Qur'ani ina ijaz na vitu vingine. Qur'ani ni kitabu ambacho hakipitiwi na muda. Yaani kipindi hiki tupo katika mifumo ya kisasa, basi Qur'ani ukiangalia yale yote yaliyokuwepo katika Qur'ani yanaendana na ulimwengu tuliokuwa nao. Kawaida ya ulimwengu, watu wa adabu wanasema takhtalifu al-ahkamu biikhtilafi al-azman, zinakwenda tofauti hukumu kwa mujibu wa zama, lakini Qur'ani hukumu zake zitaendana kwa mujibu wa zama hizo ambazo nyinyi mpo. Lilasafi shadid, masikitiko makubwa, watu Qur'ani bado hata nusu, sio yote au robo, bado hata nusu. Mashehe wote waliokuwepo Tanzania, Kenya, Uganda, sijui mpaka huko unakokujua wewe Maka huko, bado hawajaifasiri na bado hawajaifanyia kazi vile inavyotakiwa. Na kama ingefanyiwa kazi Qur'ani vile inavyotakiwa, asingekuwepo fukara, asingekuwepo maskini, watu wote katika ulimwengu wangekuwa wanajiweza. Kwa mfano, Maalim, toka umefika hapa una muda gani? Toka umefika msikiti una muda gani?
Miezi mitano.
Miezi mitano.
Mitano.
Gari unayo? Hauna gari? Inna lillahi. Nyinyi waumini mliokuwepo humu wote nyie mnashindwa kumwekea huyu kila mwezi 50,000. Sio peke yako wewe utoe 50,000, yani nyinyi waumini nyinyi mwezi mmoja mnashindwa kumwekea huyu katika akaunti yake 50,000. Jawabu linawezekana, eh? Tuko pamoja? Hata used. Ili mradi tu kwamba shekhe naye kapatanika. Huo ndo mfano mdogo. Sasa sikwambii Uislamu jinsi gani unamtaka mtu awe mkweli kupitia Qur'an. Ukiambiwa toa katika msikiti, Qur'an inakwambia as-sadaqatu minasidqi, yani ile sadaka yenyewe inamaanisha neno sadaka linatokana na ukweli. Kule kutoa unamwambia Allah tabaraka wa taala, mimi nathibitisha kwamba ni mkweli, ndio maana natoa. Mwalimu Mwanafunzi wa skuli, mwanafunzi anapokwenda shule akalipa ada, haonewi, analipa kwa sababu ya kutaka thamani ya elimu. Kile anacholipa inasimama sehemu ya sadaka. Tuko pamoja eh? Anamthibitishia mwalimu kwamba mimi ninalipia, naitaka hiyo elimu. Na ndio maana wazazi wana fursa, baada ya kuwa wanalipa pesa zao, mtoto asipofaulu vizuri, wana majukumu ya kumuuliza, vipi, mbona tunatoa pesa, mbona hivi shule yenu haifaulishi, inakuwaje? Kadhalika na wewe una fursa ya kumthibitishia Allah tabaraka wa taala katika kutoa. Ukitaka uifasiri ndoto kupitia Qur'an, kinachotakiwa kwanza, ile siku ambayo umeota ndoto, usiku wa leo umelala ukaota ndoto, unatakiwa utumie njia mbili. Njia ya kwanza, inatakiwa ujue ni mwezi ngapi hiyo siku, huo usiku ambao wewe unaota. Naeleweka eh? Ni mwezi ngapi, sio tarehe ngapi, ni mwezi ngapi. Ukishajua ni mwezi ngapi, unatakiwa tena pale ulipoamka. Maana umeota sijui kama umeota unakimbizwa, umeota sijui unakula, umeota sijui umepaka kinyesi, ndoto za ajabu ajabu. Unataka sasa uijue maana yake. Pale ulipoamka ndo pale pale ile saa, angalia saa ngapi? Saa 10 nimeamka. Kwa hiyo ule muda ulioamka, pale ulipoamka pale na ile ule mwezi, yani ile siku mwezi ngapi, vitu hivyo viwili ndo vinakupa majibu ya ndoto yako. Kwa hiyo ule mwezi kama ni mwezi 25, unakwenda katika Qur'ani sura ya 20 na ngapi? Na 5. Majibu hayo unakwenda katika Qur'ani sura ya 25. Ukishafika katika Qur'ani sura ya 25, unachokifanya tena, ile saa ulioamka baada ya kuota, saa 10 tumesema eh? Unaanza aya ya 10, unaangalia pale tafsiri ya ndoto yako. Sasa ile aya ya 10 ndo majibu ya hiyo ndoto ipo pale. Fanya hivyo ndugu yangu katika imani, utapata majibu ya ndoto yako. Ikiwa hauwezi, nitafute. Yaani ukiota ndoto, chukua namba zangu, alafu nipigie, utaniambia ndoto uliyoiota, mimi nakufasiria. Kwa sababu inawezekana ukawa tafsiri ya Qur'ani ufanyeje, hauijui. Lakini inatakiwa watu wote sisi tafsiri ya Qur'ani tuijue. Ikiwa sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliambiwa iqra, soma. Katika maneno yake Mtume asema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, tafuta elimu ni lazima. Kwa hiyo kila mtu nitakiwa tafsiri ya Qur'ani afanyeje? Aijue. Sasa basi, ukiota utatumia njia hizo mbili, kanuni hizo, kwa maana ile aya itakuwa inakwambia, inaeleza ile ndoto yako, utajua majibu ya ndoto yako. Natoa namba kama kuna mtu atataka, ameota siku aniulize, labda yeye katafuta kashindwa. 0693 06 46 48. Chukua namba 0693 06 46 48. Hiyo namba mpaka WhatsApp inapatikana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nisitawilishe makali. Mimi nilikuwa napenda sana watu nione wana hamasa ya kutoa. Sijajua shekhe hapa, adhaifu a'ma walau kana basira, mgeni ni kipofu japo ana macho. Lakini kanuni ya hadithi, mtu mmoja alikuwa fasiri hadithi ya Bwana Mtume asema, mundhul qidami wal bashariyatu shaghufatu bistitla'il ghaib, toka ulimwengu unaumbwa, culture ya ulimwengu, wanadamu wanapenda vitu vigeni. Inawezekana mimi nikazungumza kawaida tu, lakini kwa kuwa ni istighrab, kwa sababu ya ugeni, watu wakaona shehe kasoma, shehe ana vitu. Ugeni ndio unaofanya hivyo ndugu zangu katika imani. Sijui naeleweka?
Kwa hiyo sasa mimi kama mgeni, ndugu zangu katika imani, kinachotakiwa munikirimu mgeni. Na mgeni unamkirimu vipi? Imamu huyu tumpe sadaka zetu kwa ajili ya kumtia moyo ndugu zangu katika imani. Wekeni 50,000 50,000 kwa lengo la kununulia gari. Ila huna aqulu wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Junja TV, idha أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja.